Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unakuta Mtanzania wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kwa ajili ya miradi ya maji, lakini hapa Ubungo kwa mfano, kila siku anaambiwa maji hamna, wakati inakuja kubwa na maji akiwa hamna. Huyu mwana Dar es Salaam lazima ataichukia serikali. Mimi naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kama wapo watu wanaoichukia serikali kwa sababu ya huduma hizi za maji mbovu, nimekwisha ongea na Mheshimiwa Waziri wangu wa maji kwamba zile data tunazozizungumza kwenye vinywa vyetu kuhusu maji kwa wana Dar es Salaam ziwe ndio data halisi na watu waweze kupata maji. Nimemwambia Mheshimiwa Waziri, mimi najiandaa kwa miezi mitatu. Kama hali ya maji itaweza kuendelea kusumbua watu wa Dar es Salaam na wakaendelea kuichukia serikali, nitamfikishia waziri wangu wa TAMISEMI, atafikisha kwako na hawa wote ambao wanazembea kuweza kufanyiwa kazi ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mahospitali na sehemu zinginezo wapo watu pia wanalalamika sana. Nimejibiwa vibaya na daktari, nimejibiwa vibaya na nesi, nimeomba rushwa na kadhalika. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote tutasimamia ili kuhakikisha yale malalamiko ya wenzetu yanafanyiwa kazi.